Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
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 Safi kabisa. Kama kawaida yetu, Sara anataka kutuchangana na jambo linazidi kuwa gumu. Shado na baba yake wamekwenda kwa mganga ili waje kumtoa mtoto aliyokuwa naye mimi kama sadaka yetu.
Hilo swala haliwezekani. Tena haliwezekani.
Ndio maana nikakuiteni hapa. Na hili jukumu nakupa Njenga.
Sawa.
Nataka ukamalizane naye kabla alijafanyika tukio lolote la kumuona mtoto huyu. Sawa?
Sawa, nimesikia mkuu.
Mkuu, kwani na huyu naye nani?
Suna, kikundi chetu kinazidi kukua. Huyo naye ni mshirika wetu. Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Kitabu kurasa kitabu.
Mjomba, karibu sana bana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Makazi yangu kwa sasa nimeamua nije kuishi hapa kwa sababu kule siku nyingi sana nimeondoka, na ndio maana najua umepata tabu sana kunitafuta wapi niliko, lakini kwa sasa nipo hapa.
Wewe hapa unapoishi kwa sasa?
Kwa sasa naishi hapa.
Sasa mjomba, haya mazingira mimi nimepita haya. Napita hapa hapa kuna katoto kadogo kadogo hivi. Nasema kwako anapajua. Tena nikupeleke, nimefuatana naye nimepita hapa.
Kama msichana mdogo mdogo huyo namfahamu vizuri. Na kuna muda nilitoka hapa nikamuona ameongozana na mtu, lakini nafikiri ndio wewe, sikukufahamu. Kwa hiyo huyo msichana mdogo namjua vizuri, huyo anaitwa Suna. Huyu mtoto ana tabia mbaya sana katika hichi kijiji.
Basi mjomba amenizurulisha sana. Hata hivyo mfuko wangu wa nguo kuna kila kitu, sio nguo tu. Ameniibia.
Ina maana amekuibia wewe?
Nichukulia mfuko wangu ndio kuna kila kitu changu.
Ina maana huyu Suna ameamua kunifanyia udhaifu mpaka mimi. Mimi huyu mtoto namjua vizuri sana. Anaishi na bibi yake. Lakini kwa mazingira anayoishi, bibi yake anampa ufalme kabla hajafikia kwenye ufalme. Kwa anamfundisha tabia mbaya sana. Na ndio maana anafikia kufanya jambo kama ile alilofanya. Lakini mimi namfahamu vizuri mpaka kwa bibi yake. Kila kitu mjomba kitakuwa sawa. Kwa sababu mimi nitafika kwa bibi yake na nitamueleza kila kitu. Na naamini wazi kila kitu kitakuwa sawa. Mfuko wako utaupata mjomba.
Sana tabu.
Sasa huyu mtoto amefikia kutaka kupanda kichwani mpaka mimi. Yaani ananipanda kichwani mpaka mimi. Au mjomba hujamwambia kwamba unakuja kwa Ndembo?
Nimemwambia hivyo hivyo, anasema napajua hadi kwake.
Basi mjomba, nikwambie hilo jambo limeisha. Niachie mimi. Mimi namjua vizuri sana huyo mtoto. Na nitafika kwa bibi yake, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa nataka.
Basi sawa. Kama kuna jambo lingine mjomba umekuja nalo labda, au umeamua tu kuja kutembea kwa mjomba wako?
Ndio kutembea tu mjomba. Kitambo sana.
Basi karibu sana mjomba.
Nimekaribia.
Mchanga.
Naam.
Za saa hizi?
Ah, safi.
Upo?
Nipo.
Ah, mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo lakini naona hapa njiani tutoke sababu si unajua tena njia zao.
Haya, tunatukae wapi sasa?
Sogea hapa pembeni. Magalani.
Unajua ukisema Magalani hapana, mimi naitwa Damu Changa.
Sikilize. Mwenzio nilishasahau kama wewe umebadilisha jina. Utanisamee kwa hilo. Ehe, mzee Damu Changa.
Naam.
Utawaweza watoto wadogo wenyewe au kutaka jina tu?
Kwa nini siwaweze?
Haya, tuachane nayo. Mwenzangu nasikia umepata na matatizo.
Kweli kabisa.
Pole.
Sio poa.
Manake niliposikia mimi Damu Changa kapotelewa na mjukue, kwa kusema kweli na usiri niuma vibaya.
Basi ndivyo ilivyokuwa.
Je, mpaka tu sasa hivi mshawahi kumuona?
Hapana. Hapa nipo nimechanganyikiwa. Nimemtafuta paka pa kutosha hapa sijamuona.
Kwa kusikia kwa utaratibu pengineyo kwenda kwa mganga, mliweza kwenda?
Ni kweli nilienda kwa mganga. Nilipokwenda mganga akasema sawa, mimi nimekupokea, niache mimi nitakuja. Basi yeye nitakuja ndio nitakuja moja kwa moja.
Toka lini alipokuambia hivyo anakuja kumtoa mtoto mpaka hii leo ni siku ya ngapi?
Hadi yake alisema atakuja kumtoa nyumbani.
Ehe, kwa kumsikia anaumwa, kasafiri au?
Kwa kweli kia nikimpigia simu hapatikani. Simuelewi.
Huo mtihani jamaa yangu. Tena mtihani mkubwa tu.
Kweli.
Haya sasa. Haya tumwachie mwenyewe Mungu.
Hivyo.
Mungu mwenyewe ndio mpangaji. Ehe. Lakini sasa kuna lingine. Damchanga, nilikwambia uje kunioa mimi wewe. Toka nilipokuambia mpaka sasa hivi hujanipa jibu lolote. Unafikiriaje? Kama ungekuja kunioa tungekuwa wawili tunapeana ushauri. Sasa sisi tungepata majibu japokuwa ushauri wa aina yoyote tufanyeje ili mtoto wetu tumpate.
Njenga, hivi watu mtaani watanifikiria vipi? Hivi leo yule rafiki yangu amefariki, alafu nije kukufikia nije kukuoa wewe kweli watu watanielewa vipi? Sasa ndio mimi nimemua mimi.
Damchanga, watoto wa baba mmoja mama mmoja na wanarudia ulekwe zamani, itakuwa wewe rafiki?
Japokuwa ndio hayo ulekwe, mimi hilo kwanza hata aliniji kabisa hilo. Jamii itanifikiriaje?
Sikiliza, wewe umeona nusu kilo ya unga ukigawanya mara mbili, robo wewe robo mimi, leo inauma kwa sababu ulafi umekutawala.
Sio ulafi, sio sababu ya kula. Hilo Njenga achana nalo. Mimi hapa nilipo nishapagawa. Hayo unayozungumza mimi natupia mgongoni tu. Niache. Mimi mjukuu wangu kashapotea. Kwa hiyo kama unaniambia habari hizo si kula, si kufanyaje, mimi niache. Mimi
Usiondoke kwanza Damchanga. Nisikilize.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa sikuhitaji vile vile. Achana na hayo. Nilikuwa nakutania. Shanielewa sijui? Ila mimi naondoka. Kama nimebahatika Mwenyezi Mungu akatoa ishani yake kaonekana, basi nitakupigia simu nikupe ripoti. Ushanielewa sijui?
Hilo zungumza ndio ilikuwa neno zuri, lakini haya mengine tena hakuwa anatupia ngongoni tu.
Njenga. Mimi nilikuwa nakuja kwako. Na ujaji wa kwako alichokifanya mjukuu amefanya kitu kibaya sana. Kaonana na mpwangu akamuuliza kwa Ndembo nakujua? Akasema anakujua. Alichokifanya akamtembeza kijiji kizima hichi, kila sehemu, alafu akamwacha njiani pangala, yeye akaondoka. Alafu alichokifanya akamuibia na ule mfuko wake akaondoka na wewe.
Ina maana ule mfuko alikuja nao nyumbani ni wa mpwao.
Huo mfuko wa mpwangu. Na yeye ndo alomtembeza hapa kijiji kizima hichi, kama hangaisha huko na kule. Lakini haya yote Njenga wewe ndio unayatafuta. Unampa ujasiri mtoto wakati bado Hajafikia kuwa na ujasiri wa kiasi hicho. Kila siku wewe unampa ufalme wakati hajafikia kuwa na ufalme. Madhara yake leo ndio unaanza kuyaona.
Mkuu, usinilaumu mimi. Wewe mwenyewe ndio uliosema kusema huyu mjukuu anatufaa na huyu mjukuu yupo shapu. Mikoba yako Njenga mkabidhi huyu, tutafanya naye kazi vizuri kwa sababu sisi wenyewe umri unaenda. Hasa ulitaka mimi nikugomee?
Sawa, mimi nilikwambia hivi, lakini wewe unazidi kumpa ujasiri na kumwambia asiogope watu. Hivyo unapomwambia asiogope watu, si akina nani? Sisi pia ni watu. Atakuja kutupanda kichwani afu tupate matatizo makubwa kupitia kauli ya kwako wewe. Itakuwa umfundishe kazi, sio umwambie asiogope watu.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Na vile vile naomba samahani, unisamee mimi pamoja na mjukuu wangu kwa kitendo alichokitenda kumtendea mpwao. Kwa kweli mimi sijapenda.
Sasa mimi nimelimaliza, lakini nahitaji mfuko wangu wa mpwangu ufike nyumbani.
Mkuu, ondoa hofu, mfuko utafika nyumbani na vitu vyote vitatimia. Vilivyokuwepo mule hakitopungua hata kitu kimoja.
Sawa, mimi nimelimaliza hilo.
Alafu lingine, ile kazi ulionituma niifanye, mimi nimeshaifanya ile kazi tayari. Nimefanya vile ulivyoniambia na mimi ndo nimetenda hivyo hivyo, na mpaka tu sasa hivi sijasikia tetesi ya aina yoyote. Hapo hapo sasa nikaonana na baba yake Shado. Nilivyoonana na baba yake Shado nikajaribu kumpeleleza, akaniambia mpaka tu sasa hivi mganga hajatokea na mganga yenyewe hajulikani wapi yupo. Kwa hiyo nikapata uthibitisho kamili.
Basi vizuri sana na kazi nzuri. Hivyo ndio inavyotakiwa. Ukiwa mshirika lazima ufanye kazi kwa ushirika na ufanye kazi vizuri. Umetetea kikundi, umetetea chama, lakini pia umetutetea sisi. Hapo vizuri.
Basi sawa.
Basi sawa. Kama umefanya hivyo umefanya vizuri. Umehakikisha kabisa mganga hafiki pale.
Basi sawa.
Kitabu.